Gharama za hospitali zinawasumbua wananchi wengi. Utakuta kuna mgonjwa yuko hospitali amelazwa, anafanyiwa dialysis ambayo ni tiba ambayo ina gharama, na wananchi wanachanga, ndugu zake wanachanga. Siku akikosa kuchanga, siku akiishiwa, yule hafanyiwi. Na ugonjwa huu bila kufanyiwa kila siku kusafishwa damu ni hatari sana. Sasa mtu kawa admitted, yuko kitandani hospitali, wauguzi na madaktari wanapita wanamvuka, sababu tu hana pesa ya kuchangia siku hiyo. Hili jambo naomba mlitizame vizuri, uwe na utu. Hospitali hizi za serikali, mishahara inalipwa na serikali, umeme unalipwa na serikali, vifaa vinanunuliwa na serikali, na wananchi ni wa serikali. Niwaombe sana mwape taarifa huko, wao na utu kidogo, sio kila mtu anakuwa na uwezo wa pesa. Kuna kesi za kawaida kabisa, hata pale Muhimbili watu wanalazwa, wanafanya dialysis, siku anashindwa kulipa, hafanyiwi. This is very bad. Jibu basi umepokea.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili nimelipokea, ni la ngazi ya Wizara ya Afya, lakini tutawasiliana kama serikali ili tuweze kuona namna ambavyo Wizara ya Afya itaboresha utaratibu huo. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza
Je, serikali imefikia wapi katika mradi wa kusambaza gesi ya kupikia majumbani wilayani Kinondoni? Swali hilo linapatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Kinondoni serikali imeshapeleka miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia ambapo jumla ya nyumba 155 zimeunganishwa na mtandao wa matumizi ya gesi asilia katika eneo la Mikocheni. Pia serikali kupitia TPDC ipo katika mpango wa kuunganisha nyumba zaidi ya 1000 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ambapo kati ya nyumba hizo nyumba 279 zitapatikana wilaya ya Kinondoni.
Mheshimiwa Tarimba.
nashukuru serikali kwa majibu yake. Nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huu ulianza Januari 2021 na lengo lilikuwa ni kuzifikia nyumba 170. Sasa hivi serikali inasema imefikia nyumba 150 na ushei. Ni lini sasa serikali itakwenda kumalizia mpango wake ambapo sasa ni miaka mitatu tangu mpango huo umeanza? Mtazifikia lini nyumba 170? Swali la pili, sasa hivi umeme gesi inapoisha mtumiaji hupelekewa control number, na akipelekewa control number akilipa lazima apige tena simu TPDC ndio amfungulie umeme na umfungulie gesi. Ni kwa nini sasa serikali situmie mfumo rahisi kama vile ule wa TANESCO badala ya kuweza kutumia mfumo uliopo sasa ambao unachelewesha sana upatikanaji wa huduma hii? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tarimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tumekuwa na mpango huo wa kupeleka kuunganisha nyumba katika wilaya hii ya Kinondoni, lakini wakati tunafanya zoezi hilo ikajitokeza kwamba maombi yakawa ni mengi. Kwa hiyo ikaonekana ni busara TPDC iingie makubaliano na kampuni ya taka Debelt kwa ajili ya kufanya utafiti ili kupata mahitaji halisi ya wanaohitaji kuunganishiwa gesi katika majumba, lakini vile vile kupitia upya ule mfumo au maeneo ambayo mabomba ya kusambaza gesi yanaweza kupitishwa, na hili limesababisha kasi ya kupeleka gesi katika maeneo hayo ikapungua. Lakini nimhakikishie, kwa sababu tumeshajipanga sasa, naamini kasi hii itaongezeka na ndani ya kipindi kifupi Mheshimiwa Tarimba ataona jinsi ambavyo mradi huu utakamilika. Kuhusiana na eneo la pili ambalo amezungumzia ucheleweshaji wa huduma kutokana na mfumo, ni kweli tumepata malalamiko haya kutoka kwa wateja wetu, Na timu yetu ya wataalamu iko kazini kuona jinsi ambavyo tunaweza kuja na mfumo ambao utakuwa umetibu changamoto hii.
Mheshimiwa Komanya.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.